Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, sikukuu ya leo, sikukuu ya watakatifu wote, kama nilivyosema kwamba katika jimbo letu la Iringa tunaadhimisha siku ya watakatifu wote siku hii ya Dominika ya leo, kwa kawaida ni tarehe 1 mwezi wa 11. Hivyo ni sikukuu si tu ya watakatifu wale ambao tumezoea kuwasikia majina yao katika vitabu vyetu na kalenda za liturujia, bali sikukuu pia ya wale wote walioishi maisha yao vizuri hapa duniani. Sidhani kana kwamba itakuwa rahisi sisi tuliopo hapa siku moja majina yetu yatakuja kuwekwa katika vitabu vitakatifu. Inawezekana labda baadhi, lakini sio wote tulioko hapa. Au labda picha zetu zitakuja kutundikwa kwenye makanisa yetu. Lakini wote tunaalikwa kuishi maisha ya utakatifu. Mtaguso wa Pili wa Vatikano unaalika wote kwamba tuishi maisha ya utakatifu, yaani tuwe watakatifu mbele ya Mungu. Hivyo sikukuu ya leo tunaalikwa tujitahidi popote pale tulipo katika maisha yetu ya kila siku kuishi maisha ya utakatifu, yaani tumwombe Kristo atusaidie tuishi kwa vitendo yale yote anayotufundisha, kwani watakatifu ni wale waliojitahidi kuishi maisha yao vizuri. Walikuwa wanadamu, tena wanadamu kawaida kabisa, ila walipambana katika maisha kuishi imani yao kwa vitendo. Siku moja padri mmoja alimuuliza mtoto, auliza watoto swali kutaka kujua nini, alitaka kujua juu ya utakatifu. Akawauliza, unatakiwa kufanya nini ili uwe mtakatifu? Mtoto mmoja akajibu akasema, lazima ufe au uwe umekufa. Ni kweli, lakini hapa duniani kuna pia watakatifu wengi wanaoishi. Mfano wale wote wanaotenda mema, wanaoishi Injili ya Kristo kwa vitendo. Inawezekana baadhi yetu tumesoma maisha ya Sister Bernadette Mbawala, Mbenediktini, tukasongea Sabini, mtumishi wa Mungu. Yeye hakuwa na cheo kikubwa shirikani au wadhifa mkubwa, hapana, alikuwa ni sister wa kawaida kabisa. Lakini waumini na watu mbalimbali walijua kwamba huyu sister ni mtakatifu, na ndio maana baada ya kifo chake wengi walifurika kwenye kaburi lake kumwomba Mungu kupitia maombezi ya sister huyu Bernadette Mbawala. Hivyo watu wanatambua kwamba huyu ni mtakatifu, huyu ni mtu wa Mungu, huyu ni mcha Mungu. Watu wanajua tukiwa bado hai hapa hapa duniani. Hivyo kila mmoja wetu ndani ya moyo wake kuna chembe fulani ya utakatifu. Ndio maana tunaitwa wana wa Mungu. Na somo la pili limetukumbusha hilo kwamba baada ya maisha yetu hapa duniani tutamwona Mungu kama alivyo. Wapendwa katika Kristo, leo kwa namna pekee mimi na wewe tunakumbushwa kwamba utakatifu ndio cheo chetu. Malengo ya mbatizo yeyote ni kuwa mkamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Mathayo sura ya 5 aya 48. Huu ndio wito wa kila mbatizwa ili kuifikia taji ile ya utakatifu ambayo ndiyo cheo chako. Ni kuwa na matumaini na Mungu na kila siku kujitakasa na kuepuka kuishi katika hatia.
Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Yohana wa kwanza sura ya 3 aya 3. Ndugu zangu, tungali hapa duniani, wengi hupenda wakati mwingine kujipambanua kwa ubora wa familia zao, ukoo wao, itikadi fulani, cheo chake, shughuli kubwa anayoifanya na kadhalika. Tukiishi katika ngazi hii tu, bado hatujajua hatima ya uwepo wetu hapa duniani. Huko mbinguni hatutajulikana kwa hayo niliyoyataja, bali tutajulikana kwa usafi wetu uliotokana na utakatifu wetu tulioishi hapa duniani, ikiwa ni mahali tu pa maandalizi ya kupita na kwa muda mfupi sana. Kulikuwa na mfalme mmoja, kulikuwa na mtoto mdogo na pia kulikuwa na kijakazi. Sasa ile kijakazi alikuwa anafanya kazi pale ndani. Siku moja alifanya kitu fulani, baadaye yule mtoto wa mfalme akamwambia, hujui kama mimi ni mtoto wa mfalme? Na yule kijakazi akamwambia, hujui kama mimi ni mtoto wa Mungu ambaye amempa uwezo baba yako? Maneno hayo yalibadilisha fikra ya yule mtoto wa mfalme. Akajifikiria zaidi na akawa na mtazamo tofauti, mtazamo wa kuwa na hofu ya Mungu. Kila mmoja wetu aweza kuwa mtakatifu. Utakatifu wako ni matokeo ya kuwa mwaminifu kwa mambo madogo madogo ya kila siku na kuyafanya hayo kwa ukamilifu. Ni kuwa tayari kumpa Kristo nafasi ya ndani ya moyo wako ili atende kazi nao kwa yale yanayompendeza Mungu na jirani. Hivyo utakatifu wetu ni tokeo pia la kufungua milango kwa wote wenye uhitaji bila kujali historia zao na mapungufu yao. Ni kujaribu kufanana na Yesu Kristo katika kuwaza, kutathmini na kutenda. Tunapokuwa na karibu na Kristo, ndiyo tunavyofunuliwa siri za Baba yetu wa mbinguni na ufalme wake. Ukaribu huu niliousema utufanye kuwa watoto wapendwa wa Mungu katika utii usio shuruti. Tunatii kwa sababu Mungu anatupenda na anatutakia mema katika ukamilifu wake. Ndugu yangu, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Yohana wa kwanza sura ya 3 aya ya 1. Maisha haya ya utakatifu yatatudai na yanatudai kila siku kusimama katika kweli na haki, na wakati mwingine tutapimwa katika kweli hiyo, yaani imani yetu. Kupimwa huku kwa imani kwaweza pia kutuondolea hata uhai wetu, ambao ndio kitu cha thamani kupita vyote tungali hapa duniani. Bali hili litakapotokea, yatupasa kuyasema maneno haya pasipo shaka yoyote: kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Wafilipi wa kwanza sura ya kwanza aya 21. Ni kuyaona yote yaliyo faida kwako ni hasara kwa ajili ya Kristo. Wafilipi sura ya 3 aya 7. Tunapoyaachia maisha yetu katika kiwango hiki, Kristo kamwe hawezi kutuacha katika tabu zetu zote. Kristo hubaki kuwa faraja kwetu katika dhiki na taabu hizo, naye anatuambia nyakati kama hizo tuwe watu wa kufurahi, kwa sababu tunamruhusu Mungu kutenda mambo katika hali yetu ya uduni na mateso. Ndio maana katika Injili tumesikia, heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu.
Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Wapendwa katika Kristo, tunapokuwa karibu na Mungu kamwe hawezi kutuacha. Mungu anatupigania hadi mwisho na atatupigania siku zote. Hivyo tuwe waaminifu na kufanya yote kwa ukamilifu, tukimtanguliza Mungu kwa kila jambo. Mtume Yakobo anatuambia siri hii kwa kusema, mkaribieni Mungu yale ataka naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Yakobo sura ya 4 aya 8. Hayo ndiyo maandalizi ya cheo chetu, yaani utakatifu wetu. Ndiyo maana katika mafundisho ya katekisimu kuna swali linalosema, kwa nini Mungu ametuumba? Na jibu linasema, Mungu ametuumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie, tupate kufika kwake mbinguni. Kuwa watakatifu ni kujitahidi katika maisha yetu kumtumikia Mungu kwa vitendo, ili baadaye tuje kuwa naye milele mbinguni. Baba Mtakatifu Francisco akiwatangaza watakatifu wawili mwezi huu hapo Roma, alisema kuwa kuwa watakatifu sio mwito kwa wachache tu, bali ni wito wa kila mmoja wetu. Tumwombe Maria ambaye kwa namna pekee mwezi huu tunamheshimu kwa kusali Rozari Takatifu, atuombee na sisi kwamba katika nafasi zetu popote pale tulipo tujitahidi kwa namna moja au nyingine kuwa na mioyo inayokimbilia utakatifu. Mtakatifu sio kwamba hana mapungufu. Mtakatifu ni yule ambaye anajitahidi kufikia ukamilifu. Tumsifu Yesu Kristo.